Yaani wameonekana wameshiriki kwenye football, netball, volleyball, michezo yote hapa hiyo tunaifanya. Lakini pamoja na riadha. Kwa hiyo kwa upande wa wasichana, tuanze na wasichana, ladies first. Ni Fatuma Idi Mohamed.
Haleluya. Oh, mahali nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Asante. Baptisti oye! Bado tunasema michezo ni kitu muhimu kwa afya zetu na miili yetu pia. Akili zetu zitachangamka na kufanya vitu vizuri kama tunajali pia afya zetu. Kwa sisi pia tumeona kwenye michezo tutoe zawadi. Na pia kwenye zawadi hizi, ingawa pia sijasemea zile zingine, hizi ni zawadi ambazo utazipata NMB peke yake. Hauwezi kupata duka lolote lile. Kwa hiyo ni zawadi so special personalized kwamba ni zawadi kutoka NMB. Hongera sana mwanamichezo wetu.
Nimeona ukiniponya, na sasa ninaimba wewe ni Ebeneza.
Naam, asante sana.
Utukufu wake Kristo umeingia kwangu, mimi nang'ara. Umenifanya ning'are, Yesu, umenifanya ning'are, Yesu, umenifanya ning'are, Yesu.
Safari yetu ya 15 ya kidato cha 4 ambayo imefanyika hapa katika shule yetu ya Dar es Salaam Baptist campus ya hapa Magomeni. Mungu amekuwa mwema. Form 4 hawa kama nilivyosema ya kwamba walianza 62 na wanamaliza leo hii wakiwa wanafunzi 71, na tunaamini watafanya vizuri kwa mitihani yao. Na jambo la msingi tu ambalo tunamshukuru Mungu kwamba shule yetu kama Dar Baptist inaendelea vizuri, tuendelee kufanya vizuri katika nyanja zote kama wanahabari mlivyoona katika maonyesho yetu ya masomo, katika maonyesho yetu ya sanaa, na ameona jinsi ambavyo vijana wetu wameimba, wengine wamerekodi nyimbo zao ambazo kama nilivyowaomba baadhi yenu vyombo vyenu vinaweza vikazirusha kwa ajili ya kuwapromote vijana wetu. Na kwa ufupi niseme tu shule yetu toka imeanzishwa mwaka 99 imekuwa na mchango mkubwa sana na mafanikio makubwa sana kwa nchi hii. Watu wengi wamekuja, wamesoma na wamefanikiwa, lakini pia sio tu kwa watoto wadogo, mpaka watu wazima. Mfano sasa hivi imetokea hili sakata la mambo ya vyeti, utaona watu wengi jinsi ambavyo wanakuja kuchukua vyeti vyao, na vyeti vyao wengine walifanya masomo ya jioni ambayo ni masomo ya QT, watu kutoka wizara mbalimbali walikuwa wanakuja hapa wanasoma, lakini kwa sababu kulikuwa hakuna ufuatiliaji wa vyeti, walikuwa wamesahau vyeti vyao kuvifuatilia. Lakini sasa hivi unaona jinsi gani ambavyo Baptist, hata ukikaa hapa labda siku za kazi, unaweza ukaona jinsi gani ambavyo Baptist imekuwa na mchango mkubwa kwa ajili ya watoto, lakini pia na watu ambao ni watu wazima waliokuwa kazini ambao walikuwa wanajiendeleza kwa masomo ya jioni. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa uwepo wenu, na tunashukuru sana kwa jinsi ambavyo mmekuwa mabalozi wema pia wa shule yetu, na sisi tunaahidi kwamba tutaendelea kufanya vizuri na kuvumbua vipaji vingi vya watoto wetu. Kama leo mmeona jinsi ambavyo wadhamini mbalimbali wametoa zawadi zao, TANESCO, Kinondoni. Hizi zawadi zimewa encourage watoto wetu, bila shaka wataongeza jitihada katika masomo, na tunaamini tutaendelea kuwa katika shule bora katika nchi hii. Mimi napenda kutoa wito tu kwa wazazi kwamba sisi tumekuwa na watoto hawa miaka 4, tumewalea, tumewaonya, tumewafundisha, tumewaadhibu, lakini pia tumewapa zawadi. Ambacho naweza kusema tu kwa wazazi kwamba wafahamu kwamba watoto hawa wamekuwa sio watoto wadogo, waweze kutumia muda wao mwingi kuwashauri na kuzungumza nao na kuwaonya Pia kuwapongeza wanapofanya vizuri. Wakati mwingine wawaambie tu vitu ambavyo hawavitaki kutoka kwao na vitu ambavyo wanategemea kutoka kwao. Wakifanya hivyo, watoto wao watatiwa moyo na wataendelea kusonga mbele na kufanikiwa katika maisha. Lakini bila kusahau, kama moto wetu wa shule, Mungu ni nguvu yetu sisi. Wazazi wawahamasisha watoto wao kumcha Mungu. Kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Kila mtu anayemcha Mungu, kila mtu anayemheshimu Mungu, maadili yake yanakuwa mema. Kwa hiyo tunawaasa na kuwashauri wazazi wawatie moyo watoto wao, lakini pia wawafanye watoto wao kumcha Mungu. Wasiwaache watoto wao walandelande bila kuwa na imani katika Mungu.
Kwa majina naitwa Linus Leonard Nyamkecha, ni mwanafunzi mhitimu wa kidato cha 4 hapa shule ya Baptist Secondary. Ni mwanamuziki, nimeanza kuimba nikiwa form 1. Wakati nimeingia hapa form 2 ndo kipaji kikawa kimeimprove zaidi. Wakati nimefika hapa nikakuta vipaji vinainuliwa sana kwa wakati huo, na mimi nikaonesha kipaji changu na shule ikaweza kunitambua kuwa na kipaji cha kuimba. Niliweza ku manage muda wangu katika mziki na masomo ya darasani. Nilikuwa nikitoka shule nafanya mambo yangu, kama ni kusoma nasoma, nafanya muda wangu vizuri katika kuandika mashairi na kufanya mazoezi ya kuimba. Nilikuwa ninaimba sana mitaani, kwenye mabaa, naomba nafasi za kuimba. Baadhi ya mabaa ya sehemu mbalimbali mitaani wananijua. Hapa shule ndo wanajua zaidi kwa sababu ndo shule yangu, kila siku naimba, wananijua kama msanii wao, kama mwanafunzi mwenzao. Ni mwanafunzi naendelea kusoma na ninaendelea na kipaji changu cha muziki. Na imani kipaji changu, kipaji hakifi na elimu bado inaendelea, haifiki mwisho. Naendelea kusoma na kuimba muziki wangu huku nikimanage vizuri muda wangu wa kusoma na katika mashairi yangu kuimba vizuri. Nitafika mbali katika masomo yangu. Nimemaliza kidato changu cha 4 hapa Dar es Salaam Baptist. Nitafanya vizuri katika muziki wangu kwa sababu na manage sana muda wangu vizuri, najua jinsi gani nisome muda wangu ku manage na jinsi gani nitautumia muda wangu katika kuimba.
Labda unawaambia nini sasa vijana ambao wana vipaji lakini mpaka sasa bado wameshindwa?
Mimi nawashauri sana wadogo zangu, hata wakubwa zangu ambao hawajatambua kuwa wana vipaji, waoneshe vipaji vyao, watu wavijue, kwa sababu huwezi kuwa na kipaji afu unacho mwenyewe tu, nani atakujua? Onesha kipaji chako. Nimejua kuwa na kipaji baada ya kuambiwa kuwa una kipaji na kuonesha mbele za watu. Huwezi kujitambua kuwa una kipaji fulani huku wenzako hawakijui kipaji ambacho unacho. Nimeonesha kipaji changu, ndo maana Imani Oscar, mwalimu wa Baptist Headmaster, ametambua kuwa na kipaji cha kuimba, akanichukua nikarekodi nyimbo yangu ambayo inaitwa Unalia Mwenyewe.